KMC, tafadhali tusogee tayari kabisa kuweza kuanza shughuli yetu. Tusogee tayari kabisa kuweza kuanza shughuli yetu. Karibuni sana, naomba meza kuu muweze kukaa.
Mzee Masawe, njoo huko bana.
Wakati tukiwa tunajiweka vizuri kuanza shughuli yetu, nilikuwa naomba nitoe utambulisho kwa meza kuu hapa, lakini kuna mtu mmoja ambaye sitamtaja ambaye ndo anatuweka hapa siku ya leo. Kwanza kabisa nimtambulishe kwenu mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Benjamin Sitta. Karibu sana mheshimiwa. Niwatambulishe kwenu wajumbe wa bodi wa timu ya KMC. Tukiwa tunaanza na naibu meya Mzee George Manyama. Namleta kwenu mjumbe mwingine wa bodi Mr. Tadeo Masai, mwenyekiti wa timu yetu ya KMC ambaye pia ni diwani Mr. Heri Misinga. Upande wa kushoto kule yuko meneja wa timu ya KMC Faraji Moya. Tunaianza shughuli yetu na moja kwa moja nipeleke mic kwa mstahiki meya kwa ajili ya kuweza kutoa utambulisho na hotuba fupi kabla hatujaendelea na matukio mengine. Karibu mstahiki.
Asante. Jamani, habari za mchana. Jamani, habari za mchana. Nisimame nikae? Nikae? Ndugu zangu wajumbe wa bodi ya KMC FC, mwenyekiti wa timu, meneja pamoja na wahusika wengine wote wa management, ndugu waandishi wa habari, karibuni sana uwanja wa Bora. Huu ni uwanja wetu wa mazoezi ambao tumekuwa tukiufanyia matengenezo kwa takriban miezi kadhaa sasa, na uwanja umekamilika. Tunasubiri kuweka miundombinu vizuri ya maji ili uwanja huu uanze kutumika. Katika kuzindua au uzinduzi au utambulisho wa kocha wetu mpya, tumeona tufanyie hapa mahala ambapo patakuwa ndiyo sehemu ya mazoezi rasmi ya timu yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa nawakaribisha na poleni kwa wale waliosubiri, lakini kuna mambo tulikuwa tunakamilisha vizuri kidogo ya kimkataba. Kocha ameingia juzi usiku, kwa hiyo bado jiji analiangalia angalia vizuri kwanza. Kwa hiyo msimpige maswali magumu sana jamani, bado jiji analijua vizuri, lakini kidogo alikuwa hayupo. Bila kupoteza muda, leo hii tuko hapa kumtambulisha kwenu kocha mpya. Nadhani wengi mnamfahamu, lakini kwa wale ambao hawamfahamu, ambao sidhani kama wapo, maanake mlikuwa mnamtaja sana kabla hata tujaongea naye. Kulia kwangu ambaye tayari ana suti ya KMC anaitwa Jackson Mayanja. Najua mmeshika kamera hamwezi kupiga makofi, lakini tungependa wana Kinondoni ambao ndio wenye timu wajue kwamba Kinondoni Municipal Council Football Club imepata kocha mpya, kocha mwenye level ya kimataifa. Kama mnavyojua, mchakato huu umechukua muda mrefu sana, na ninawapongeza sana management, wamefanya kazi nzuri sana na ninawapongeza sana sana. Haikuwa rahisi sana kumpata coach, ilibidi kumfuata, Kuongea naye na ni kocha ambaye nimefuatilia kwa karibu sana, management walivyofuatilia tukafuatilia, ni kocha ambaye anaangukia kwenye malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kuwa na timu, nadhani mnanisikia jamani, ni kuwa na timu ambayo itajenga hadhi ya manispaa yetu ya Kinondoni, lakini timu ambayo itanyanyua vipaji vya wana Kinondoni na wa Dar es Salaam, lakini timu ambayo itaweza kushindana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama mnavyojua, timu yetu imefanikiwa kuingia kwenye kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye ana uzoefu wa kimataifa, lakini kocha ambaye ligi ya Tanzania anaijua. Kama mnavyojua, Coach Mayanja amefundisha timu nyingi hapa, sina haja ya kuzitaja. Tukiwa na muda naweza kuzitaja baadaye. Lakini kwa wale wasiojua, Coach Mayanja amekuwa mchezaji wa kimataifa, midfield aliyesumbua sana akiwa timu ya taifa ya Uganda, lakini vile vile amekuwa kocha mzuri sana ambaye vikombe vyote hapa Tanzania anavijua, lakini uzoefu pia wa mashindano ya kimataifa anayajua. Kwa hiyo mtihani mkubwa ilikuwa ni kumpata kocha ambaye anaweza kukidhi vigezo vyote hivyo. Na ndio maana tumechukua muda mrefu, kwa sababu tulikuwa na makocha wengine wazuri tunawafikiria, lakini uzoefu kwa maana ya mashindano haya ya Kiafrika walikuwa hawana. Na sisi kama nilivyosema mwanzoni, nilivyosema huko nyuma na ninasema tena, hatuendi kubahatisha, tunaenda kushindana. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa, na ndio maana utaona hata mkataba wake ni mnene, kuna mambo mengi humo ndani ya kukubaliana. Na nashukuru wale walioenda kufanya maongezi na kocha walifanya vizuri sana, na kama mnavyoona tuna muda mdogo wa kujiandaa, kwa sababu wiki moja na nusu inayokuja timu inatakiwa iondoke kwenda Kigali kwa ajili ya Kagame Cup. Kwa hiyo kocha akiingia moja kwa moja anaanza kujiandaa kwa ajili ya Kagame Cup. Lakini baada ya hapo, kama mnavyojua, mwezi wa 8 tunaanza mashindano ya CAF, na mnavyojua mashindano yale ni gharama kubwa. Mechi moja tu kwenda inaweza kugharimu mpaka milioni 70. Kwa hiyo sio mashindano ya kubahatisha. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa, ana muda mdogo sana wa kuelewa wachezaji wake, ana muda mdogo sana wachezaji wamuelewe anachokitaka. Lakini uzuri wa kocha huyu, yuko tayari kukaa mpaka usiku kuhakikisha wachezaji wanafanya kile anachokitaka. Ni mwalimu mzuri mwenye uwezo wa kufundisha kuanzia watoto wadogo mpaka wale wanaokaribia kustaafu football. Kwa hiyo ni kocha ambaye binafsi mimi nampenda sana, ni kocha anayependa nidhamu. Sisi KMC tumekuwa tunasisitiza sana kwenye nidhamu. Ndio maana tukasema kocha huyu anakidhi vigezo vyote. Sasa kwa utambulisho huo, naamini mngependa wengi kumsikia coach, lakini mwenyekiti atapata kusema neno kidogo, wajumbe wa bodi kwa yote atakayekuwa nalo, alafu taruhusu maswali. Najua waandishi mna maswali mazuri mengi tu, na poleni, najua nimewaagizia juice inakuja. Kwa hiyo sura zenu msikasirike sana, tutafika tu vizuri. Karibu.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Shikamoo. Yes. First of all, I thank the mayor, the committee of KMC for letting me be here as a new coach for KMC Football Club. Why I came to KMC is not many things, but because I love football, and during my playing days, I was a player for KCC AMA, I think you know that, which also holds a mayor in the town, and there is a council. That's why when they came to me, I was very excited to say, let me go and be in the second home where as a coach, but I played as a player in the council team. And it's because the gentlemen who came to me were very, very good guys. They talked very Gentle and hard encouraging and even promising, and even of all things, they told me this is a project. KMC wants this to be a project, and I'm a projected coach and manager. So this is why even I accepted to come and be a coach of KMC. I have come to build something here in KMC as a coach, to have a culture of the game of KMC so that everybody can know this is the type of football KMC has to play. My presence, my absence from the club, everybody to know that is the culture for the club. Like you see, the Barcelonas have their own culture. The Madridis have their own culture. So I want to see if I can manage to put this here, like I did it in some clubs. I was very happy when I left one big club here. I put something there during my stay there as a head coach. Today, most of those players are now professionals from that big club in Tanzania, and they have done very well in the continent. They have gone a long way to the I think quarterfinals. I was very excited for that because as a coach, when I first day I came, I talked about many things and those things happened. So I hope we can change this with the mayor and the committee of the team. There is nothing you can reap, you can sow, which you never can reap. I think reap, you never sow. So we have to work hard. I thank the manager of the club, the secretary, very amazing guys, very energetic and .com era guys, whereby I think they understand. They have the later time we've been with them, they understand me. You know, .com era, when I don't talk about .com era, most of you guys I see are .com era guys. And this is the way to go forward. I don't want to take a lot of time, but again, I will thank the mayor for the very good reception they have given me as a club. Thank you very much. Becoming the double champions of Tanzania. Because when you make history, that's when you have the two. Is it in Swahili is what? Two cups. What is it? Two trophies. When you win two trophies in any league, then you have written history. I did this against URA. We became the first team to come. We became fourth. But that is the normal thing of football because you work for that. But I think I thank the former people who have been around. They did a good job. I know what it takes to put a team in that position. But I think we shall build from where these things stopped.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.